Ni katika kijiji cha Katapulo, kata ya Mkowe, wilaya Kalambo, mkoani Rukwa, ambapo wakulima wameishukuru serikali na kuipongeza kwa kuendelea kurahisisha bei za ruzuku, hali ambayo imeleta ahueni kwa wakulima mkoani humo na maeneo mengine. DMC TV imefanya mazungumzo na wakulima hao mapema leo kijijini hapo, ambapo wamesema.
Kwa jina naitwa George Chakupewa, mzaliwa wa kijiji cha Katapulo, kata ya Mkowe, wilaya ya Kalambo, mkoa wa Rukwa. Shukrani zangu ni kwa serikali. Naishukuru serikali sana mwaka huu, mwaka 2022 2023 kwa kutuletea ruzuku, kutuwekea ruzuku katika mbolea. Kusema ukweli, tumenunua mbolea kwa bei ya chini sana ambayo sisi wakulima tumefurahi na kuweza kulima mazao ipasavyo. Kama unavyoyaona maharage yangu hapa, ni maharage ambayo yamesitawi vizuri ukilinganisha na ilivyokuwa nalima miaka ya nyuma. Mbolea ilikuwa na bei kubwa ukilinganisha na sasa, kwa sababu mbolea tulikuwa tunanunua hadi 150,000. Kwa hiyo wakulima wengi hatukuweza kununua mbolea ipasavyo kwa ajili ya kuboresha mazao yetu.
Wakulima hao wamesema kutokana na kushuka kwa bei za ruzuku watanufaika kwa kiasi kikubwa wakati wa mavuno, huku wakisema serikali itajipatia kipato pamoja na uwepo wa chakula kingi hapa nchini.
Niombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ifanye kupenda kufanya marekebisho kwenye mbegu. Ukilinganisha mbegu ya Tanzania na Zambia, mbegu ya Zambia inazaa zaidi kuliko mbegu ya Tanzania. Kwa hiyo niombe serikali ifanye kila jitihada iongeze madini kwenye mbolea, no, sio kwenye mbolea, kwenye mbegu, ili tuone kama tutaweza kuingiza pato kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Viongozi wa serikali waendelee kuwa na moyo huo huo wa kutoa ruzuku kila mwaka, ili wakulima tuendelee kunufaika na ile mbolea ya ruzuku. Ile mbolea ya ruzuku kwa kweli, mimi nampongeza Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea mbolea hii ya ruzuku, maana tumenufaika kwa kweli. Mbegu hizi zinazotoka kwa Tanzania hazijaboreshwa, mbegu za mahindi hazijaboreshwa vizuri kama wenzetu. Tukichukulia upande wa Zambia, wenzetu wanajitahidi sana kwa upande wa kuboresha mbegu. Naomba nalo hili Rais aliangalie, viongozi wa serikali hii ya Tanzania waliangalie upande wa mbegu, nazo ziboreshwe ziwe zinazaa kama mbegu nyingine za Zambia. Kwa mfano Zambia, ukichukua mbegu ya Zambia kwa kweli kwa kwetu inakubali sana kuzidi ya Tanzania. Kwa hiyo hili ningeliomba viongozi walione.
Pamoja na hayo, wakulima hao wameiomba serikali kuendelea kuboresha viwanda vya uzalishaji mbegu za aina mbalimbali za mahindi tofauti na za sasa ambazo zinadaiwa kutokuwa na ubora. Fredrick Baruku, DMC TV.